Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu 15 kwa tuhuma za kukutwa wakitumia namba za SSH 2530 kwenye magari. Kukamatwa kwa watuhumiwa hao ni sehemu ya utekelezaji onyo la kutotumia namba hizo baada ya Septemba mosi 2025. Awali, Jeshi la Polisi Tanzania kupitia msemaji wake David Misime lilipiga marufuku matumizi ya namba hizo kwenye magari na kutoa hadi Septemba 1 wahusika wawe wamezitoa. Alisema kuwa baadhi ya watu wamekuwa wakibandika namba hizo kwenye magari yao kinyume na sheria, jambo ambalo lilizua sintofahamu kwa watumiaji wengine. Na mnukuu akisema, mtu yoyote atakayebandika namba hizo baada ya kufuatiliwa kwenye mifumo ya usajili itahesabika hilo ni kosa kisheria, na atakayekamatwa atakuwa na kosa la kuendesha chombo cha moto bila usajili wa namba rasmi. Leo Alhamisi Septemba 4, 2025, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kuwa wamefanikiwa kuwatia mbaroni watu 10 huku msako ukiendelea. Kwa mujibu wa kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria za usalama barabarani sura ya 168 marejeo ya mwaka 1973 yaliyofanyiwa marekebisho mwaka 2023 yanasema mtu yoyote anaendesha chombo cha moto bila kuwa na usajili rasmi wa namba halali za usajili anatenda kosa la jinai. Maoni yako ni yapi? Hii ni VOT Media, unaweza kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.